Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin amezishutumu nchi za Magharibi kwa kile alichosema ni kuigeuza Ukraine kuwa koloni lao na ngome ya kijeshi ya kuilenga Urusi. Katika ujumbe wa maadhimisho miaka miwili ya kuunganishwa kwa majimbo 8 ya Ukraine kwa Urusi, Rais Vladimir Putin wa Urusi ameahidi kwamba malengo yote yaliyowekwa na nchi yake huko Ukraine yatafikiwa, huku akisema ukweli uko upande wa Urusi. Namnukuu, niliamua kufanya operation maalum ya kijeshi, lengo lake ni kuwalinda watu ambao wamekuwa wakiteswa na mauaji halaiki kutoka kwa serikali ya Kiev kwa miaka 8, alisema Putin. Kabla ya kuendelea kusema, kura za maoni zilifanyika katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Luhansk, Zaporizhia na Kherson. Matokeo yake yanajulikana. Watu walifanya uchaguzi wao wa wazi. Leo tunatia saini makubaliano ya kujiunga kwa Jamhuri ya Watu Donetsk, Jamhuri ya Watu Luhansk, eneo la Zaporizhia na eneo la Kherson kwa Urusi. Katika hotuba yake, Putin aliwashutumu vikali viongozi wa nchi za Magharibi ambao wamesema wameigeuza Ukraine kuwa koloni lao na ngome yao ya kijeshi kwa kuilenga Urusi. Baada ya kutuma wanajeshi nchini Ukraine mnamo Februari 2022, Urusi iliteka maeneo ya Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na Kherson, huku sasa wakiwa na udhibiti kamili. Vilevile serikali ya Ukraine imesema Urusi imeushambulia mji wa Kiev kwa droni na mabomu usiku wa kuamkia Jumatatu. Jeshi la anga la Ukraine limesema limedungua droni 73 zilizotumwa na Urusi katika kipindi cha masaa 5. Mashahidi wamesema walisikia milipuko kadhaa mjini Kiev katika kile kinachoonekana kama udunguaji wa droni za Urusi na mifumo ya ulinzi ya Ukraine. Gavana wa jimbo la Kiev Ruslan Kravchenko amesema hakukuwa na uharibifu mkubwa wa miundombinu, lakini mashambulio hayo ilisababisha moto katika wilaya 5 za mkoa huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Urusi ina mpango katika mzozo wa Ukraine wakati nchi za Magharibi zinapata shida zaidi kufadhili Kiev. Rais wa Serbia Aleksandar Vučić anasema Warusi wana mpango katika uwanja wa vita huko Ukraine. Hapo awali nchi za Magharibi zilifikiri kwamba itakuwa kazi rahisi kwao kuwekeza katika ulinzi wa Ukraine na kuwafadhili mamlaka za Kiev kwa sababu ya uchumi dhaifu wa Urusi. Sasa inazidi kuwa ngumu kwao. Kulingana na rais wa Serbia, viongozi wa Ulaya hawataki kusikia uchambuzi wake wa hali ya Ukraine kwa sababu wanajiona watu wenye akili zaidi duniani. Anasema kwa hivyo hawataki kusikia mtu yeyote anayefikiria tofauti. Kiongozi wa Serbia pia alisema kwamba wanaume wajinga tu wanaweza kusema kwamba yeye ni kibaraka wa Kirusi au wakala wa Kirusi. Vučić alisema kuwa amekutana na rais wa Urusi Vladimir Putin takriban mara 20 na anamfahamu vizuri kabisa kuliko kiongozi yeyote wa Ulaya. Hata hivyo, mkuu huyo wa nchi wa Serbia ameongeza kuwa hajawasiliana na rais wa Urusi kwa muda wa miaka 2.5, tofauti na baadhi ya viongozi wa Ulaya ambao wana mawasiliano ya mara kwa mara na Putin. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, shambulio la kombora la Urusi limeharibu daraja linalotumika kusambaza ngome za jeshi la Ukraine huko Kurakhove na Selidovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk, duru za ulinzi zinasema Jumatatu. Daraja lililoharibiwa litaleta shida kubwa kwa jeshi la Ukraine haswa katika msimu wa matope, duru za ulinzi zilisema. Vile vile vikosi vya Urusi vinakomboa kimfumo mkoa wa Kursk na kuwaondoa wanajeshi wa Kiukraini. Naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi siasa ya jeshi la Urusi, kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat, Meja Jenerali Apti Alaudinov anasema hali iko chini ya udhibiti, polepole tunasukuma adui nje ya eneo letu, tunapunguza polepole mashambulizi yao katika mkoa wa Kursk na kuharibu rasilimali za Ukraine. Mwisho wa kumnukuu. Na nikujuze tu katika eneo hilo la Kursk ni kwamba Kiev imepoteza zaidi ya wanajeshi 350, mfumo wa makombora wa Tunguska na kituo cha rada kilichoundwa na Israeli katika mwelekeo wa Kursk. Kwa ujumla sasa ni kwamba Ukraine imepoteza zaidi ya askari 18,900 wakati wa mapigano tangu yaanze tarehe 6 Agosti. Vile vile wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo mengineyo katika mkoa wa Kursk na walizuia mashambulizi mawili kuelekea Lubimovka na Plekhovo na kuzuia majaribio ya kushambulia Olgovka na Kamshevka. Pia walizuia majaribio matano ya Kiukraini kuvunja mpaka kuelekea Novport. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kundi la vita la Russia kaskazini limeharibu eneo lililofichwa la watu wa Kiukraini kwenye eneo la mpaka la Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti.
Wizara hiyo ilipakia video kulingana na virekodi vya data vinavyoonyesha mlipuko na moto katika eneo la mitambo ya Hausa ya Ukraine. Sasa nikupeleke kwa mwamba Vladimir Putin, ambapo anasema anaona kuhakikisha usalama Donbas na Novorossiya kama kipaumbele cha kwanza cha mamlaka ya nchi hiyo, huku akihakikishia kwamba masuala ya kijamii na kiuchumi hayatasukumwa nyuma. Katika siku ya kuunganishwa tena kwa Jamhuri ya Watu Donetsk na Lugansk na mikoa ya Zaporizhzhia na Kherson na Urusi, mkuu wa nchi alishiriki kwenye hafla ya ufunguzi wa vituo vipya vya kijamii katika mikoa hii kupitia kiunga cha video. Vile vile kwenye uwanja wa kivita, wanajeshi wa Urusi wanaboresha kila siku nafasi zao huko Ugledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk na wamefunika jiji hilo. Mkuu wa Donetsk People's Republic Denis Pushilin anasema, shukrani kwa babu ya kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.